Kwamba mchezo wa jana uliuchukulia katika engo gani? Wewe kama mchambuzi uliuona katika taswira gani?
Yes, mimi nadhani ni mchezo ambao ulikuwa wa technical zaidi kuliko kitu kingine zaidi. Ulikuwa ni mchezo ambao ni wa kiufundi na kila mwalimu aliingia na approach yake, lakini mwisho wa siku mwalimu ambaye alikuwa na approach sahihi ndo amefanikiwa kwenye mchezo wa jana.
Wewe ni mtu mkubwa sana Ashraf, na inafahamika hivyo. Kwanza tufahamu kwamba yawezekana hata ulipata kuongea na mchezaji yote katika benchi la ufundi pale. Alikwambia nini kabla ya kuelekea katika mchezo wa jana?
Nadhani ni discipline ambayo walitakiwa kuwa nayo kuelekea mchezo wa jana, na ukiangalia hata selection ya mwalimu alivyoifanya, kuna kitu alikuwa anaashiria. Unajua watu wengi walikuwa wanahoji kwa nini Shabalala pamoja na Shomari Kapombe hawajaitwa, na niliwahi kuzungumza mahala kwamba pengine mwalimu ana approach ambayo anaenda kuitumia, that's why ameopt kuto kwenda nao hawa wachezaji, na nadhani jana mwalimu ameonyesha hilo jambo. Wachezaji walikuwa na discipline kubwa kwenye kuzuia. Mwalimu alishajua kwamba naenda kucheza na timu ambayo iko vizuri kwenye kushambulia kuliko mimi. Kwa hiyo nahitaji alama moja, sihitaji kwenda kufunguka kwa sababu kutaka kupishana nao haitowezekana. Kwa hiyo naanza kufanya selection ya wachezaji ambao ni tunasema ni defensive minded player, wale ambao wana uwezo mkubwa wa kuzuia. Ukiangalia kuanzia kwenye eneo la center back waliokuwa wanacheza kwenye eneo hilo ni Mwamnyeto pamoja na Ibra Bacca. Tunafahamu uwezo wao kwenye kuruka, uwezo wao kwenye kuzuia chini, lakini hata ukiangalia fullback ambazo zilikuwa wanacheza Job na Novatus Dismas ni wachezaji ambao wazuri kwenye kuzuia kuliko kushambulia. Manake nini? Mwalimu anawapin fullback wote kwamba hamtaki kwenda mbele kushambulia, nataka mkae nyuma kwa ajili ya kufanyaje, ya kuzuia. Lakini pia hata ukiangalia ukuta ule wa katikati, yani wachezaji wote wanne ni wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wa kuzuia, na ndio maana hata Algeria walikuwa na possess mpira kwa dakika zote, lakini kufungua lock ya Taifa Stars ilikuwa ngumu kutokana na idadi kubwa ya wachezaji ambao walikuwa wanakaa kwenye eneo la defenders, lakini pia wakaopti kuwa wanapiga. Kama ulikuwa unaangalia dakika 45 za kipindi cha pili, kuna wakati walikuwa wanamjaribu Beno, yani kwamba tumeshindwa kufungua lock, tumeshindwa kuwatoa kwenye natural position mkatufuata, lakini tuna attempt kwa kuanzia mbalimbali, lakini mwisho wa siku Taifa Stars pia ilikuwa strong kwenye kuzuia. It was not easy kuzuia. Wakati wengine mlikuwa unahisi kabisa kwamba ni kama wamezidiwa, na ni kweli walizidiwa, lakini wachezaji wote walienda kwenye ule mfumo ambao mwalimu alikuwa anataka.
Kibu Dennis, mwamba aliyepambana dakika 90 kweli na alionyesha kweli ana kitu. Aliweza sana kuisumbua safu ya ulinzi Algeria. Unamzungumziaje?
Watu wengi huwa hawamuelewi Robertinho kwa nini anataka kumtumia mchezaji kama yule. Ni mchezaji ambaye ana pace, mchezaji ambaye work rate yake ni kubwa, mchezaji ambaye ana energy superb, physical yake yuko vizuri. Unajua kama ulikuwa unaangalia jana mpira, ulikuwa unaona sisi wanatuzidi nguvu wale jamaa. That's why tukijaribu kupiga hata pasi hivi, yani unataka kudribble mtu kashafika huko chini. Lakini ukimwangalia Kibu Dennis Prosper ni mchezaji ambaye alikuwa anakuofa kitu timu ikiwa inashambulia kwa maana speed aliyokuwa nayo, lakini pia alikuwa anakuofa timu ikiwa imepoteza mpira kwa maana ana drop back kuja kuzuia. Wachezaji wote jana, hata wale ambao walikuwa wanacheza kwenye safu ya ushambuliaji walikuwa na drop back. Jana ulikuwa unamuona Haji Mnoga. Haji Mnoga ni right back yule, ni beki wa kulia, si ndio? Lakini jana alikuwa anacheza kama winga. Ila winga yake ni kwamba ana drop back kuhakikisha anafanyaje? Anazuia. Yaani ni mchezaji ambaye ni mlinzi lakini alikuwa anacheza kama winga, si ndio? Huyo ukimwangalia Kibu ana uwezo wa kurudi nyuma kwenda mbele kurudi nyuma. Na jana ndio mchezaji ambaye angalau alikuwa anawapa shida kidogo akiwa na mpira. Hata faulu kadhaa ambazo tulichezewa mara nyingi alikuwa anacheza yeye kutokana na energy yake ambayo alikuwa nayo.
Mfumo wa kocha kumwamini Novatus kama beki wa kushoto na sio midfielder. Je, kwa kocha ama kwa timu na kwa baadaye ni kwa faida kwa timu ama unamharibia Novatus maana ni midi?
Sasa Novatus Dismas hata ukiangalia kwenye timu ambayo alitoka mara nyingi alikuwa akicheza kama fullback. Ni mchezaji ambaye kiraka na kila sehemu ambayo unamweka anakuonesha kile kitu ambacho unahitaji kukiona kutoka kwake. Nilitoka kukuambia hapa kwamba ni approach ya game. Unajua kila game ina approach.